Shekhe wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Sheikh Ismail Habib Makisanya amewataka viongozi wote wa mkoa huo, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata pamoja na maimamu wote wa mkoa wa Shinyanga kuhamasisha zoezi la kujiandikisha katika daftari la kupiga kura, kwani kufanya hivyo ni ibada.
Usoni kwetu katika siku za mbele ambazo si ndefu sana, ni hivi karibuni tu, tutakuwa na uchaguzi. Tutakuwa na uchaguzi, uchaguzi ambao utakaowashirikisha Watanzania wote bila ya kujali makabila yao, bila ya kujali rangi zao na bila ya kujali dini zao. Sote tutakuwa tuna uchaguzi, lakini uchaguzi huo utatanguliwa kwanza na uchaguzi ambao uko karibu sana wa viongozi wetu wapendwa katika mitaa yetu ya Tanzania nzima. Lakini haiwezekani ukamchagua kiongozi toka kwenye kata huko mpaka taifani bila ya wewe kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Na hilo tunalifanya, na hasa sisi viongozi wa dini tunalifanya hilo kwa sababu ni ibada. Wewe kumchagua kiongozi unayempenda, unayemtaka ili aje akuongoze katika hii nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo Waislamu ni nchi yao, wasiokuwa Waislamu ni nchi yao, wapagani ni nchi yao. Ni jambo ambalo linamridhisha Mungu na kumridhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana tumeamrishwa sisi kuwatii viongozi wetu, wakiwa ni Waislamu tuwatii, wakiwa sio Waislamu tuwatii, maadam tu toa yenyewe si ya kumwasi Mungu na wala si ya kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunatoa wito leo, ni siku ya Alhamis, leo hii adhuhuri, na kwa vile nyinyi ni maimamu, nyinyi ni mashehe wa kata, nyinyi baadhi yenu ni mashehe wa wilaya, na mimi mwenyewe shekhe wa mkoa. Leo hii adhuhuri, basi tuwaambie waumini wetu wanaosali katika misikiti yetu na katika maeneo yetu waende wajiandikishe katika daftari la wapiga kura. Kwa hiyo adhuhuri ya leo mzungumze misikitini, na la asiri ya leo mzungumze misikitini, na almaghribi ya leo mzungumze misikitini, na al-isha ya leo mzungumze misikitini, ili waumini wetu wasikose fursa hii ya dhahabu. Fursa hii ni fursa ambayo inafananishwa ni kama vile dhahabu. Kwa hiyo wakishafahamu umuhimu wake fursa hii, wakishafahamu thamani yake fursa hii, waende wakajiandikishe katika daftari hilo ili wawachague viongozi wao wanaowataka. Hatuwaambii kwamba muende mkajiandikishe halafu mumchague mtu fulani. Katika kumchagua utamchagua yule ambaye wewe unamuona kwamba huyu mimi ananifaa kuniongoza, na huyu ninayemchagua huyu hatoniingiza kwenye majani, na huyu ninayemchagua mimi huyu hatonifanya mimi ni muasi Mungu wangu wala mtume wangu, na huyu ninayemchagua mimi hatonifanya mimi niache kutekeleza ibada zangu za kusali, na huyu ninayemchagua mimi simchagui kwa sababu aje anipe pesa au aje anihonge. Hapana, unachagua kiongozi ambaye atakayekuwa na manufaa kwako wewe na katika jamii. Kwa hiyo zoezi hilo tunalianza leo na kesho ambayo ni Ijumaa, tunalianza leo na kesho ambayo ni Ijumaa, na kesho kutwa ambayo ni siku ya Ijumaa mosi, na mtondogoo ambayo ni Jumapili ambayo ndiyo siku ya mwisho. Nashukuru Mungu sana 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 kwa kutuletea viongozi ambao wanaowajali wananchi wao. Lakini hatua ya pili ni kuwa siku ya Ijumaa ambayo ni kesho, makhatibu wote ambao wanahutubu katika misikiti ambayo inaswaliwa Ijumaa, na wao swala hili walizungumze katika hutuba zao. Yaani hutuba ya kesho ni habari ya waumini wote, Waislamu wote kujitokeza kwenda katika vituo ambavyo vya kujiandikisha katika madaftari ya kupiga kura. Hutuba kesho ndio tuzungumzie hizo. Lakini mashehe wote washereheshe hutuba ambazo zitakazokuwa zimetolewa katika misikiti hiyo kuhusu waumini kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga nini kura,
Lakini pia Sheikh Makisanya ameongoza dua ya kumwombea rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake, chama chake pamoja na wananchi wote wa Tanzania.
na kuiombea serikali yetu na chama kilichoko madarakani na sisi wenyewe, matatizo, magonjwa, ndugu zetu wanaumwa, maskini ya Mungu, na walioko mbele ya haki vile vile tuwaombee. Tusome Alam Nashrah tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah lak sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna da'awnaka kama amartana fastajib lana du'aana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ya Allah, ewe Mola wetu, tunakuomba na tunamleta kwako ya Rabbi kiongozi wetu, rais wetu mpendwa, rais wetu wa nchi yetu hii ya Tanzania, Bi Samia binti Suluhu. Ya Rabbi, tunakuomba umpe afya njema. Ya Rabbi, tunakuomba umuhifadhi. Ya Rabbi, tunakuomba umpe umri mrefu ili aweze kutunufaisha Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye dini na wasiokuwa na dini. Ya Rabbi, tunamleta kwako umuhifadhi na kila maradhi, umuhifadhi na kila balaa, umuhifadhi na kila husda. Na ya Rabbi, tunakuomba nchi yetu hii ya Tanzania uipe amani. Ya Rabbi, tunakuomba nchi yetu hii ya Tanzania uipe amani. Ya Rabbi, tunakiombea chama chake, chama tawala kidumu kama vile inavyodumu mbingu na jua na mwezi. Ya Rabbi, tunakuomba uijalie serikali yake iendelee kutuhudumia sisi wa Tanzania. Ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazee wetu. Ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazee wetu. Ya Rabbi, tunakuomba kila ambaye aliyekuwa na shida umkidhie shida zake.
Amin.
Na kila ambaye mwenye kuwa na maradhi umponyeshe maradhi yake.
Amin.
Na kila ambaye mwenye kuwa na mgonjwa umponyeshe mgonjwa wake.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba utupe katika hii dunia aliyokuwa mema na huko akhera utupe yaliyokuwa mema. Ya Rabbi, tunakuomba mkuu wa mkoa wetu umuhifadhi, umlinde na umpe kila la kheri na umwepushie maradhi, yeye pamoja na wasaidizi wake wote wa mkoa, mkuu wa wilaya na wengineo ambao ni viongozi wanaotuongoza. Utupe sisi na wao yaliyokuwa mema birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala abdika rasulika Muhammad ibn Abdillah wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.